Kuanzia leo ni mwisho kuona uso wa dunia.
Jamani, macho yangu!
Nimesema.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
101.
Na mkuu.
Kwa nini unataka kukiuka masharti?
Kivipi mkuu?
Ina maana haujui kinachoendelea, si ndio?
Hebu niambie mkuu, maana hata sielewi hata mmoja.
Ulikuwa unataka kufanya nini pale nyumbani?
We mzee, hebu shuka shuka shuka. Naona hiyo safari si nzuri kwako.
Vipi babu? Mwenyewe unaniona niko na harakati za msafara, alafu unanisimamisha tu bure bure. Kwa unajikuta nani wewe? Naongea na wewe chura.
Oh. Lakini mkuu, wale vijana hawana nguvu yoyote na mimi nina uwezo. Na nimeona wananyanyasika, si nikaona niwasaidie. Ama kosa langu ni lipi hapo mkuu?
Sasa sikia. Unakumbuka kuna siku nilikuambia hayo mambo siyataki?
Ndio.
Ukaniambiaje?
Akwambia yameisha.
Na saa hii ushawahi kugeuzwa mbuzi?
Sijawahi.
Sasa wacha nikufanye kitu kibaya ambacho hautakisahau katika maisha yako. Huu uwezo wewe umeupata wapi wa kujibadilisha wewe kuwa kama mimi?
Ah, mkuu, niue. Si unataka kuniua ama unigeuze kitu chochote? Umesahau mimi ni nani? Niue. Niue.
Baki wewe hapa.
Hii ni kali ya mwaka.
Ah. Na bado.
Sikiliza mzee, wajua mimi ni mtu mwema kwako
Siwezi fahamu hilo kama wewe mtu mwema kwangu.
na wamjua mzee Kamba.
Mzee Kamba namjua tu, namfahamu tena vizuri sana. Ni mzee tu hapo mjijio cha pili tu hapo.
Na haujamjua mzee Kamba.
Shikamoo shangazi. Imejaa hiyo simu shangazi?
Nimejaa hata kulikuwa naangalia kitu kwa mtandao hapo. Maana yangu WhatsApp yangu imeleta shida, sasa nikaona ile mperuzi na hii hapa.
Sawa kama imejaa.
Na venye naijua pini.
Nashukuru imenisaidia.
Shambani nimetoka mimi nasikia njaa huko.
Chakula kiko tayari mwanangu.
Alafu shangazi, mbona ule mtu wa jana ameongea ile mambo ya sketch, lakini baada ya kutoka pale unamwambia atoe ile sketch na bado hajatoa akaondoka hivyo hivyo.
Hata mimi nilishangaa mwanangu. Alisimama, haya ngoja niwatolee, akitaka kutoa akaganda. Ndio maana mimi nikamuuliza, haya mbona wataka kutoa sketch na umeganda kulikoni? Akashindwa hata na kunijibu mtu wa wenyewe.
Na tena amekuja anasema ni mtu mwema tena shangazi.
Sasa sijui ilikuwaje. Kweli ni mwema huyu?
Ule alikuwa anataka kugeuka tu ule.
Ni mwema gani kwa design hii aliyokuwa nayo? Mbona kila siku sisi tu?
Shangazi, nimekwambia tembea tembea shangazi, lakini ubaya wako ukitembea unaenda kuona maneno mengine huko, sasa ndo shida hiyo.
Shida ni hiyo ya kuwa ukitaka kutoka sasa matatizo ndio hayo yanakupata. Sasa hata unashindwa hujui ufanye nini. Lakini tusiwe na shaka. Siku zote si Jumapili. Ipo siku Mungu ametupangia tukomboke katika hili janga. Maana sasa tumekuwa sisi tu. Tokea tunanyamazia mpaka sasa tumeanza kunung'unika. Mpaka majirani sasa wataanza kujua. Maana sasa haya mambo yameshapamba moto. Tena ni kwetu sisi, si kwa wote. Mbona wasiwe na watu wengine wa kuroga, iwe sisi tu.
Ataisha.
Unajua mzee Kamba, yule kijana yuko pale anamuona, yule kijana anafanya naye kazi anamuona mtu mwema kwake, ila tu amekuja kwa kulipiza kisasi.
Sasa yani kunisimamisha kote na naambia huo puzi unanusu na nini mimi? We kijana we, we kijana we, hujanijua vizuri wewe, lakini ila achana na mimi, niache nende zangu.
Eza mzee kidogo, rudi.
Aha. Hivi sasa kumbe ndo nimegundua kumbe mzee Kamba haniwezi. Na sasa nilikuwa namwogopa nini? Alafu nitampata vipi mimi dada yangu? Na mzee Kamba amemficha wapi? Maana kilingeni kwake hayupo. Jamani dada yangu, nilimpenda sana mimi dada yangu. Lakini hata hivyo nitahakikisha namsaidia dada yangu. Mzee Kamba utalipa.
Wajua mzee Kamba, safari unayoenda anaijua, na la kufanya amekutegea mitego, na ujue ya kwamba yule kijana anafanya naye kazi yuko pale, lakini kuna ndugu yake alifanywa msukule. Ulielewe hiyo.
Sasa mimi nakwambiaje? Nakwambiaje? Mimi naongea kama mzee Matantarila, ukipenda niite Kandonga. Siwezi shindwa na jambo lolote kwenye safari yangu naenda. Kwani kama nani yote nipinge?
Sawa, kitakukuta.
Hebu niache mimi.
Huyu mzee namwonea huruma sana.
Kwanza naimwaga hii dawa, baadaye hapa nimwambie nimemaliza hii dawa. Bado kidogo hivi.
Mahindi, bamia, muogo, mabenda.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Ya mgambo ukilia kuna jambo. Haya, kuna nini?
Shangazi, nimeona kitu sijawahi kukuona shangazi. Twende shambani tukaangalie shangazi hiyo kitu.
Haya, twende mwanangu, twende mwanangu.
Twende, twende.
Kiko wapi hicho kitu mwanangu?
Shangazi, ilikuwa kiko pale mahali kwenye ule mti pale shangazi.
Eh.
Nilikuwa nimefika hapa, si unaona ile dude la dibu la dawa nimeliweka hapa. Ilikuwa kimacheza cheza pale pale. Haya.
Mbona ni kweupe? Unaota ama umeona kweli?
Shangazi, mimi nimeona kitu pale shangazi. Mimi nimeona kitu, kwani shangazi nikwambia uongo lini shangazi? Mimi nimeona kitu pale.
Ah, wewe umezoea mazingaombwe yako wewe. Sasa ukifikiria wasema tayari mtu yule yuko wapi pale, mbona sioni chochote mimi?
Naweza kuwa muondoka, lakini shangazi mimi nimemwona. Haya. Kama sioni kitu wewe.
Kimeumana.
Na nini?
Ukikuwa utayaona, utayajua.
Ah, wewe unasema kimeumana, mimi sijui kama kuna nini. Acha basi nijue dude langu basi. Wewe unasema kimeumana na uniambii vizuri. Haya maneno ya huku mimi yamenichosha shangazi. Huku wazee ni wachawi kweli.
Mama Siri,
Niache nifanye kazi zangu.
nimekuja kivingine kabisa. Sikiliza Mama Siri, wewe unajifanya mwanamke shujaa sana kwenye hiki kijiji.
Kama unavyojua.
Wewe shangazi unaongea na nani kwani? Ah.
Sasa sikiliza, kijana wako alikuambia ameota ndoto, ilikuwa sio ndoto. Nyumba yako uliizindika,
Kwani shangazi unaangalia nini huku?
lakini kuna mahali padogo umesahau. Nikaingia na hapa, nikamchukua akaenda kupalilia mahindi yao. Na kuna kitu ambacho wewe uko nacho, pete ambayo inakusaidia. Mimi nilijua kila kitu. Kwa hiyo ili ile pete niipate, lazima wewe nikuharibu, nitabaki nao kijana wako hawezi kunifanya chochote kile.
Shangazi, kwani kuna nini? Ah.
Tulia tu mwanangu.
Sasa nitulie na wewe umenyamaza hapa tu. Basi twende nyumbani kama ni hivyo. Hata kitu kutete na hapa. Ah.
Kuanzia leo ni mwisho kuona uso wa dunia.
Jamani, macho yangu.